Tulishaongea chumbani. Kwa nini sasa unanifuata mpaka huku tena? Nini? Hujalizika au?
Iwe nimeridhika ama sijaridhika, ila nimekwambia sitaki mama yako hapa aje.
Kwani mama yangu akija hapa anaharibu nini? Si nimekwambia anakuja tu anakaa muda mchache anajiangalizia afya yake anaondoka anarudi kijijini. Wewe kuna shida gani mama yangu akija hapa akikaa muda mchache? Atakupunguzia nini wewe?
Yaani mama yako atoke huko kwanza, kukaa na mama yako hapa humu ndani ni nongwa tu. Yaani mama yako atoke huko na manongwa yake na magonjwa yake ayalete hapa hapa kwangu. Ameona hapa hapa kwangu ndio pa kufugia ugonjwa. Sitaki mama yako hapa aje na simhitaji mama yako hapa. Nataka nibaki peke yangu katika ndoa yangu.
Fatuma, usitaki kunikwaza. Yaani siwezi kuwa mimi nina nyumba eti mama yangu akafikie wapi? Akafikie guest au? Badala ya kuja hapa kujiangalizia afya yake. Tena mimi nilitarajia kama mama yangu anakuja we mke ndio ufurahi. Yaani mama yangu anakuja hapa afu we mke haufurahi. Yaani inakuwaje? Hutaki mama aje? Inakuwaje? Mbona ndugu zako wanakuja hapa? Mbona mama yako alikuja akakaa hapa? Kwa nini mama yangu mimi wewe hutaki?
Ndugu zako wana hila, ndugu zangu hawana hila, lakini ndugu zako wana hila. Akija hapo mwisho wa siku mimi ndoa yangu itakuja kuharibika. Sitaki mama yako hapa aje. Uwe umetaka, uwe hujataka, ila simtaki mama yako hapa, point, simtaki.
Sasa ipo hivi, mama yangu hapa atakuja. Sawa? Tuone mimi na wewe nani mke. Mama hapa atakuja. Atakuja hapa atajiuguza hapa. Hapa atakuja. Hatokaa sehemu nyingine. Hatoenda kwa ndugu yangu yeyote mwingine. Atakuja kukaa hapa.
Tutaona hapa mamako aje, akanyagi hapa.
Sasa tutaona nani ndio baba wa familia.
Tutaona.
Samahani dada, sio vizuri unavyomjibu kaka. Kumbuka yule ni mume wako, na saizi kaka anaenda kazini, unapomjibu vibaya hivyo atakosa baraka.
Kwa hiyo wataka kusemaje?
Dada, huyo mama ambaye hutaki aje hapa ni mama yake mume wako, na wewe pia ambaye ni mama yako. Kwani usimruhusu tu aje? Samahani lakini kama nakukwaza.
Kwenye nyumba yangu unanijibisha we mbwa, kikaragosi mkubwa wewe. Nimekutoa huko kijijini kwenu una nongo kibao, leo unapata ujasiri wa kunijibu mimi?
Kwa hiyo mwanangu, yule ndo msichana wa kazi.
Ndio mama, ndo dada wa kazi.
Yaani katika pitapita zako zote huko hujaona wasichana, umeona yule.
Mama, kwani kuna shida gani pale?
Hamna shida. Nimesikia tu nikuulize, yule ndo binti yako?
Mama, au wewe kinachokutisha ni ile shepu lake lile?
Hivi mwanangu, ulikaa kabisa ukafikiria? Wewe mwenyewe umekaa ukakaa, umeenda kuchukua msichana. Eh? Shepu shepu. Yaani hata uoga una.
Yaani mimi yule akiniletea mambo ya ajabu ajabu hapa, yaani akiniletea mambo ya ufirauni hapa na mume wangu, natimua, naleta mwingine.
Unajiamini?
Sasa mama yake kinuka kikwapa yule, nadhani hata eti mume wangu atampenda? Yule ananuka mkojo pale, nadhani mume wangu atampenda? Hawezi kumpenda. Yaani yule hapa atakaa, atamaliza mkataba wake na atasepa, mume wangu amguse afanye chochote. Kwanza ampendi.
Haya sawa, mimi nimejisikia tu nikuulize. Kama unajiamini, haya, ngoja tuone.
Afadhali nimekuona shoga yangu.
Niambie udugu.
Yaani kichwa changu leo kimevurugika, kimevurugika vibaya mno.
Umeanza tena. Kinachokuvuruga kipi?
Mume wangu shoga yangu, mume wangu.
Kaniletea kali ya mwaka. Ananiambiaje? Anataka mamake aje pale.
Huyo mama mkwe wako tena
Swadakta.
atoke huko aje kwako.
Subiri nikuelezee. Asa bora angekuwa mzima. Mama mkwe mwenyewe shogangu mgonjwa wa TB.
Mama, shogangu umeisha.
Fanya kama
Mama mkwe kuja kwako tena. Niulize mimi kuhusu habari za mama mkwe. Shogangu, kukaa na ndugu wa mume, sijui mama mkwe, sijui wifi yako, sijui nani, ni kazi mama. Yaani unachokitafuta sasa hivi nikwambie ni ugomvi na huyo mume wako. Huyo mume wako kwanza anasemaje kuhusu ujio wa huyo mama mkwe wako huyo?
we unadhania pale ataingia pale? Mtiti tuliofanya leo tumegombana, tumegombana pale hawezi kumleta.
Sasa sikia nikwambie, ninavyokufahamu wewe Feti, koma, ng'ang'ana. Huyo mama mkwe wake aishie huko huko na asije kakanyaga hapa.
Mwenzangu sitaki. Asije akanitia maradhi bure, akakaka, bora nionekane na roho mbaya, lakini kuliko kuja yule mama pale mimi kwangu hapana kabisa shoga yangu. Nyage nasema.
Ng'ang'ana, yani huyo mumeo asifanye lolote, asifurukute, asimlete huyo mamake hata ubaki na mume wako muenjoy maisha mwenzangu. Mama mkwe hiyo vipi?
Basi poa shoga yangu, ngoja niende huko nyumbani kwangu nikamwe yule nguchiro wangu. Si unajua tena.
Ah, sawa.
Haya, kwa heri.
Karibu.
Asante, nimeshakaribia. Feti, unaumwa? Eh?
Hakuwa sawa, hakuwa sawa. Kuna vichangamoto kidogo anavyo.
Pole mwanangu. Mimi nimefurahi sana kukuona mwanangu tena kwa mara nyingine. Nimefurahi sana mamangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Mama, twende tu ndani.
Asante.
Mponji. Tuliongea nini kuhusu mama yako?
Fatuma, tafadhali. Tafadhali sana sana. Huku unapokwenda sasa unataka kuvuka mipaka. Kama una matatizo yako na mapepo sijui mashetani, naomba yatulie mpaka mama yangu atapotibiwa, atapopona, atapoondoka. Tafadhali. Hii ligi ambayo nataka kuileta hapa italeta madhara makubwa sana kwenye ndoa yetu. Mamangu hataki makelele, anahitaji amani. Unajua ugonjwa unaumwa, hauhitaji mishemishi. Sijaona mimi sababu ya wewe kuleta ligi kumleta mamangu. Tafadhali sana nakuomba, tafadhali sana.
Sasa sijafika makubaliano mimi na wewe, umemleta mama yako hapa. Hatujatimiza makubaliano yetu mimi na wewe, umemleta hapa mamako. Tutaona. Nitakuonyesha Mponji. Yaani nitakuonyesha, nakwambia. Nitakuonyesha hapa mamako ataondoka hapa. Mali. Naomba utenge vyombo anavyotumia huyu mama. Umeona? Umesikia? Umesikia anavyokoa? Eh? Umesikia anavyokoa?
Ndio nimemsikia.
Sasa naomba chombo chake anachotumia chochote kitenge pembeni. Sitaki uchanganye na vyombo vyangu.
Na kuomba Mage, na kuomba. Vyombo vyake sitaki uchanganye na vyombo vyangu.
Dada, kwani mama anaumwa nini?
We malaya nini wewe? Unathubutu vipi kuniuliza maswali? Eh? Nilishakukataza hiyo hapo tabia. Mage, jiangalie. Umesikia wewe? Wewe.
Baba. Yaani mimi nashukuru sana, ndugu yako amenipokea vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na naendelea vizuri tu. Huko kwa kweli kuko vizuri sana tu. Hata hivyo naendelea vizuri kwa sababu tofauti na kipindi kile cha nyuma. Salama tu. Wasalimie huko nyumbani wote. Haya baba, baadaye.
We mama, umetumwa? Naongea nawe, umetumwa? Umetoka huko ulipotoka. Viti vyote umeviruka umekuja kukaa hapa kwangu. Unaambukiza hayo maradhi yako? Unaambukiza hayo maradhi yako?
Kwani Fatuma, mimi na ugomvi wetu ni nini?
Sitaki kuuliza maswali kwenye nyumba yangu. Eh? Unatoka huko na magonjwa yako uje hapo unakoa mbele yangu. Hivi hauna stara eh? Una stara ya kufunga mdomo wako? Ukikoa funga mdomo wako bwana. Mbona tunabiana starehe?
Si Fatuma, si nimefunga mdomo mimi.
Huo mkono ndio unazuia nini? Si ungekaa kule? Eh? Si ungekaa kule? Mama, we mama wewe. We mama, ndio haya niliyokataa.
Mage, wewe umekuja kukaa hapa pembeni yangu wakati mimi naumwa. Sinaweza kukuambukiza.
Hapana. Kweli mama, wewe ni unaumwa, lakini sioni sababu ya kukutenga, kwa sababu angekuwa ni mamangu mzazi nisingekutenga. Lazima ningekaa naye karibu kumwangalia vizuri. Na wewe ni mtu mzima mama, nadhani ushaenda hospitali, ushaanza matibabu, huwezi kufanya makusudi kutuambukiza sisi, japo mimi sijui unaumwa nini. Usilie mama.
Mage, katika kipindi kifupi nilichokuja hapa nimeanza kujuta.
Mama, usiongee hivyo, usiongee hivyo mamangu. Mwanao mbona anakupenda, anakujali wewe kama mama yake.
Najua mwanangu ananipenda, lakini nanyanyasika.
Usilie mama, usilie.